Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko na mgeni hapa studio kwetu ya Safi Online. Bana, mambo vipi?
Ase fresh fresh sana.
Mishe zinasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu bwana.
Umeona majibu ya Sara akimjibu Harmonize baada ya chats zake yeye na mpenzi wake Kajala?
Naona ni mtu fulani ambaye kama anafurahishwa.
Anafurahishwa na majibu ya Harmonize.
Harmonize bana, inaonekana reaction yake dhidi ya mpenzi wake Kajala ndo kitu ambacho anakifurahia sasa Sara. E bana, anataka kuona watu wakigombana gombana kule, mambo hayo yakae vizuri.
Mambo ya kupostiana yaishe tena.
E, mapenzi yasiwe dam dam.
Kajala 1 na Kajala 2.
E.
Unaona bana, lakini Sara bana alikuja akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Alisema ya kwamba inachekesha sana, usikate mkono uliokulisha kwa zaidi ya miaka 4.
Ndio.
Usiukate mkono uliokulisha kwa zaidi ya miaka 4.
Mkono kwa zaidi ya miaka. Yeah, of course. Of course aliongea hapo. Sara ameongea.
Ni point hiyo.
Lakini ni point, lakini ifikie pahala bwana, maisha mengine yaendelee. Au sio bwana?
Kwa apewe talaka yake.
Yani ifikie no, talaka atapewa kwa mujibu wa sheria, lakini Sara ilifikia pahala atakiwa elewe kwa maisha mengine yaendelee. Sasa asiukate mkono kwa logic ipi? Sio maisha achana, maisha mengine yaendelee bwana.
Si unajua chats za Harmonize kama hii hapa, Harmonize alisema hivi, yaani ananishtaki kama mimi ni mmewe.
Of course.
Akaendelea kwa kusema hivi, anataka mali tugawane, maskini ya Mungu. Sijui mali gani wakati tumeachana nikaanza kulala nyumbani kwako.
Hapo alikuwa anamaanisha kwamba walivyoachana alianza kuishi kwa Kajala, Kajala akawa anamlea.
Alianza kulala nyumbani kwa Kajala.
Pasina watu wengi kujua, unajua hii kitu kaitoa Harmonize, wengi walikuwa hawaifahamu.
Unaona, akaendelea kwa kusema hivi, da, hata pakulala nilikuwa sina. Hizo mali zilikuwa wapi jamani? Da, akaweka emoji za kucheka.
Anafurahishwa.
Hapo ndo Sara ndo akaja kusema kwamba inachekesha sana. Usiukate mkono uliokulisha kwa zaidi ya miaka 4. Je, yupi yupo sahihi?
Ah, wote hii ni half to half hii bana. Hii ni half to half. Yaani kila kati ya Sara na Harmonize.
Kati ya Sara.
Yani hii ni half to half, lakini tuyaache mambo yakiwa kwenye sheria bana. Wakati mwingine unaiachia sheria ifanye inaloweza, lakini kimsingi kila mtu yupo kwenye haki kulingana na upande wake, au sio bana?
Tuiachie sheria. Unaona wadau mbalimbali alikuja akaanza kuweka komenti zao na sisi tutapitia baadhi ya komenti. Huyu hapa alikuja akasema kwamba mzungu ana njaa, aya Konde mlipe hela ya kwenda kupanua hiyo pua yake apate tena mwanaume wa TZ. Konde Boy amlipe bana apate pesa kwenda kupanua pua ili apate tena pesa, apate mchumba hapa TZ. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu ni mzungu au mhaya.
Ameonekana kama ni mpenda sifa. Si unajua tena waya wapenda sifa. Kwanza kuiamsha hilo lala bana. Naona katoka safari anakuja kuamsha vitu ambavyo tushavisahau bongo.
Kwa hiyo hivi huwa ni kweli waya huwa anapenda sifa?
Yaani of course yes, tusiwaseme vibaya bana.
Ila ni baadhi.
Nafikiri kuna fans wetu wamesubscribe hapa ni waya bana.
Ni baadhi lakini sio wote. Haya ni maneno ya mmoja ambaye amesema komenti hapa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hatujamaliza, Hatujamaliza, mlete mzungu. Hatujamaliza, mlete mzungu.
Mlete mzungu.
Sema Sara atakuwa sio mzungu, atakuwa ni mdingo, maana anadai mpaka mafiriji ya sona.
Ni hatari, ni hatari. Sala of course kakaa bongo bwana. Ameadapt mazingira fulani ya kibongo bongo.
Ya kibongo.
Kwa hiyo kuna vijitabia fulani tayari ameshakuwa navyo ni vya kibongo bongo. Kwa hiyo tumwache bana Sara, tumwache.
Ni watu wa komenti bwana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yani Harmonize anajua kujisahau kweli. Yani Harmonize anajua kujisahau kweli, ila Sara atamnyosha. Ndio wanaume walivyo, msiwe mnamsaidia akitoboa anaenda. Ndio wanaume tulivyo. Yani wanaume huwa tuna tabia fulani hivi. Ni kweli kuwa tukisaidiwa tukafanikiwa tunasepa.
Ah, sio kweli.
Hayo ni mawazo tu ya mtu labda.
Ni comment yake, sio kweli, sio wote. Of course wapo ndio wanaokuwa wanaenda kwa kuishi na mtu kwa mipango yao au kwa maono yao, yakishakamilika baada ya hapo mtu anasepa. Lakini pia kuna watu Wanasaidiwa, wanakuwa na love, maisha yanaendelea, yanakuwa fresh fresh.
Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sasa kama alimlisha anataka mali zipi tena?
Yaani hapo bwana.
Kama alimlisha.
Hivi kwanza nikuulize.
Naam.
Sara si ana mimba yule au mimi nimeona vibaya?
Sara na kibendi.
Kile kibendi ni cha mbongo au nje?
Hatujajua kwa sababu unajua kuna kipindi alikuja Bongo. Kwa kipindi fulani alikuja Bongo akarudi kwao.
Yaani, Najaribu kuzingatia, najaribu kufuatilia hili swala kwamba Sara ameamua kuliamsha hili swala la kuomba talaka kwa Harmonize kipindi ambacho sidhani kama ni sahihi.
Yeye kwake anaona ni sahihi.
Haitakiwa awe na kikirika kaza tumbo lile, mambo yakae fresh, kliniki nini na nini.
Labda bado itakuwa mimba ni changa.
Sasa kikikakala sasa hivi za kwenda mahakamani ujauzito,
Mimba itakuwa bado ni labda na miezi mitatu minne hivi.
Wewe unaona ni sahihi?
Muda huu ni muda sahihi. Kwa sababu ikifikisha 8 7 kule mzigo unakuwa ni mkubwa.
Okay, anyway, tuliache.
Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Sara mzungu kichaa anachamba kama mzungu wa sabuliwa.
Sara ndio nilikuwa nakwambia, yani Sara kaisha adapt mazingira ya Bongo. Yaani Sara kaisha kuwa mbongo yule. Nasema ni kutoka Italy lakini kaisha kuwa mbongo.
Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mzungu wa mchongo aolewe na Dijani, wapande ndege kuelekea Serbia. Mzungu kama Ashura Nongwa. Dijani wa Simba aolewe eti na Dijani waleta mzungu.
Mambo ni mengi mtandaoni.
Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi ya Online, hayo ndio yalikuwa ni majibu ya Sara baada ya chats za Harmonize na Kajala kupostiwa katika ukurasa wa Harmonize. Lakini Sara amekuja na kuwajibu kama tulivyokusomea hapo. Weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.